Timu ya wananchi Yanga da Africans wanaanza kujibu mashambulizi taratibu taratibu baada ya kuonekana kwamba wao hawana kitu, wanamtegemea zaidi GSM, na sasa wameamua kuanza kufanya usajili wao wa maana kwa kusajili wachezaji wa maana, wachezaji ambao wataisaidia timu yao kushiriki vyema kwenye mashindano na kufanya vizuri kwenye mashindano mbalimbali ambayo watashiriki kuanzia msimu huu ambao utaanza, lakini pia kwenye mashindano ya kimataifa. Yanga baada ya kuonekana kwamba kuwa na kikosi cha kawaida, sasa Yanga wameamua kusajili nyota wa klabu ya Rayon Sports ya Rwanda anayefahamika kwa jina la Ali Niyonzima ambaye usajili wake utakamilika hivi punde. Unasubiriwa tu makubaliano ya yeye ya mchezaji na timu ili kuweza kusajiliwa kupewa wino wa moja kwa moja kuendelea kukipiga kwenye klabu ya Yanga. Niyonzima ama Ali Niyonzima anakuja kuambatana na Haruna Niyonzima ambao wote ni watu kutoka Rwanda, lakini Haruna Ali Niyonzima ni mchezaji ambaye ni mzuri kwenye kutengeneza mashambulizi, ni mzuri kwenye kudribble mpira, ni mzuri kwenye kufunga. Kwa hiyo Yanga wanapata faida mbili kutoka kwa Ali Niyonzima ambaye ana uwezo kucheza kama striker, lakini pia kama kiungo mshambuliaji na mshambuliaji na kushambulia kutokea pembeni. Kama Yanga watafanikiwa kumchukua Ali Niyonzima, hapo wanaendelea kufanya scouting ya wachezaji wa maana ili kuhakikisha kwamba wanajiandaa vizuri na kufanya usajili wa maana. Lakini bado tetesi za Chama kutua Yanga bado zinaendelea chini chini, na za chini ya kapeti zinasema kwamba huenda Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka akavaa uzi wa wananchi, kwa mujibu wa taarifa ambazo bado hazijawekwa wazi sana sana. Kwa hiyo cha msingi ni kuendelea kusubiri na kuona timu ya wananchi inafanya nini, lakini kwa taarifa zilizopo mpaka hivi sasa ni kwamba Yanga wanatarajia kukamilisha usajili wa Ali Niyonzima hivi punde, dakika chache zijazo Yanga watakamilisha usajili wa Ali Niyonzima ambaye ni nyota wa timu ya taifa ya Rwanda. Endelea kubaki nasi, usisahau kusubscribe ili tuweze kupata kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zote ambazo tunakuwekea hapa hapa ndani ya Mlesha Media. Jina langu ni Ale.